Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Oktoba 16 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa moja kwa moja nikupeleke katika magazeti yaliyotufikia hii leo, ambapo tutakwenda kuangalia habari zilizoandika kurasa za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tunakwenda kwanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo hii leo wao habari kubwa anasema trilioni 1.5 zaboresha msingi sekondari, tayari yamejengwa madarasa 2303. Samia ahimiza watoto wapelekwe shule. Akerwa vikwazo soko la mazao, Singida yazidi kufunguka. Ni habari kubwa iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini habari nyingine nasema ni mahojiano maalum, Balozi Seif Idi, uongozi si kutafuta utajiri, asema kuongoza si ajira, akerwa viongozi waongo. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema BOT yataja masharti maduka fedha za kigeni. Na habari nyingine nasema NMB tunaweza kumkopesha mteja bilioni 300. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa huu wa mbele. Tukienda upande wa michezo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa wanasema Watanzania wang'ara Nangai Marathon, kocha mpya Singida azitisha Yanga Simba. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili. Lakini habari nyingine upande wa burudani inasema Shamsa Ford kuja kivingine, ni mwigizaji huyo wa Bongo Movie. Haya, tukienda gazeti Majira, wao habari kubwa wanaandika mwanamke afanyiwa ukatili wa hatari, ni wa kuingizwa panga sehemu ya haja kubwa, yadaiwa ni baada ya mumewe kumtuhumu kuchepuka, alazwa hospitali Masasi. Ni habari ya kusikitisha hiyo kutoka huko mkoani Mtwara. Habari nyingine nasema Samia azindua shule 302 miradi ya Boost SEQUIP. Ni habari hiyo kutoka katika ziara Rais Samia Suluhu Hassan huko mkoani Singida. Lakini kampuni hizi hatarini kufutiwa leseni nchini. Habari nyingine wanaandika TPC yatishia kufunga barabara Moshi. Hii ni habari katika gazeti hili la Majira ukurasa huu wa mbele. Lakini gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Robertinho anasa faili la Waarabu. Ni Waarabu gani? Basi ukipata gazeti la Majira utaweza kujua. Washiriki michuano ya Shimiwi watoa msaada. Ni gazeti la Majira ukurasa wa michezo huo. Lakini tukienda gazeti Uhuru, wao habari kubwa wanaandika Dr. Samia azidi kuwasafishia njia wakulima. Ni namna gani? Basi ukisoma gazeti lako la Uhuru utaweza kubaini. Lakini habari nyingine anasema Dr. Biteko aipongeza Alaf kwa uwekezaji. Kiswahili chapigiwa chapuo IMF WB. Haya ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Gazeti Uhuru upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika Mbrazili Singida FG aanza kwa tambo. Ni kocha mpya huyo wa Singida, Ricardo Ferreira ameanza kutoa mikwara kwa makocha wenzake hasa wa Simba na Yanga. Lakini kocha wa mipango ni kocha gani? Ni kocha wa Simba huyo, naona ameweka mipango yake. Robertinho afichua mbinu kuifunga Al Ahly, ashusha pressure, asema ushindi ndio lengo pekee. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Uhuru. Na Bajana aiokoa Taifa Stars. Basi ndo hivyo, Taifa Stars jana imetoka sare ya 1-1 na Sudani. Tukienda gazeti Nipashe, wao habari kubwa walioipa uzito wanasema inatisha. Ni habari hiyo, ajali barabarani zaua watu 133 kila mwezi nchini, majeruhi maelfu, trafiki walia na bodaboda. Ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti Nipashe habari nyingine anasema ufafanuzi mfanya biashara anayedai milioni 960 tuhuma dhidi ya TRA. Samia azindua shule 300 akiwapa ujumbe maalum wazazi. Ni habari katika gazeti la Nipashe. Na habari nyingine anasema shule mpya ya Kiborani toka zama za hali mbaya. Ni habari hiyo imewekwa picha hapo.
Ikionyesha shule hiyo. Lakini upande wa michezo, gazeti Nipashe upande wa michezo wanasema Robertinho anika mfumo wa kuishika Al Ahly AFL. Ngoma Mzamiru wahusika, huku Chama Kibu nao wakitakiwa kuhakikisha wameacha dash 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 kama kawaida yao. Lakini habari nyingine nasema Gamondi hataki kupoteza mechi tena, ni kocha wa Yanga huyo. Haya, hizo ni habari zilizoandikwa katika gazeti hilo la Nipashe upande wa michezo. Gazeti Mwananchi, habari kubwa ambayo wameipa uzito hii leo, wao wanasema katika Mwananchi, mahindi yapasua vichwa wakubwa, ziara zao za kumbana na vilio vya wakulima, serikali yapanga kuweka bei elekezi, yazungumzia nchi zilizositisha kuyanunua, ikiahidi kuyanunua yenyewe kupitia malimbikizo. Unaona bwana, habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema safari ya siku 1096 za urais wa Dkt. Mwinyi, wameandika Mwananchi. Ukiweza kupata nakala ya gazeti hilo utaweza kujua ndani zaidi nini kimeandikwa. Lakini habari nyingine nasema ukuu wa mkoa wamtenganisha Sendiga na ADC. Hii ni habari hizo wakisema hatima ya wanachama wa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga ndani ya chama chake upo shakani. Ni habari katika gazeti hilo la Mwananchi. Na habari nyingine anasema usajili wanaotaka kuondoka Israeli waendelea. Ni habari kutoka huko Israeli. Lakini tukienda gazeti la Mwanaspoti, gazeti Mwanaspoti leo katika habari walizozipa uzito wa juu wanasema kumekucha. Manula apewa rasmi Al Ahly. Ni habari hizo za kutia raha kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Kocha aeleza kila kitu, Ayubu siku zinahesabika. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine walioipa uzito wanasema Gamondi kiroho safi. Ni wapi kiroho safi? Basi utaona. Onana achomolewa Man United. Ni habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwanaspoti. Haya, tumehitimisha namna hiyo. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo. Hadi wakati mwingine kutoka NEC Online TV, na kuaga, naitwa Mroki Mroki, kwa heri.